Ukurasa huu na tunaanza na gazeti la Zanzibar Leo Jumapili, limekuja na mengi kubwa. Mbaroni, mshihiri abambwa na nusu kilo za heroin. Habari picha zipo hapa, wakionekana hatua hiyo ya ukamataji na vifaa na heroin hiyo alikutwa nayo. Dr. Shein anasema hakuna vita na upinzani, asema serikali CCM zinachukia vurugu. Habari zaidi zipo ndani. Walipuaji mabomu kufikishwa mahakamani ni wale waliolipua nyumba ya kamishna wa polisi Zanzibar CP Hamdani Omari Makame, bado watafikishwa mahakamani. Hilo Zanzibar Leo. Mzalendo lenyewe linakuja na habari inasema mabadiliko makubwa yaja CCM. Na habari nyingine, mtandao wa wanafunzi wamuunga mkono JPM ila wataka wale waliowadahili wanafunzi wawajibishwe. Mohamed Ali 1942 mpaka 2016 amefariki uyunguli katika masumbwi ya kulipwa duniani. Ipo ukurasa wa mbele ndani, anazungumza mengi kuhusiana naye. Na Jambo Leo nasema JK aishtua Ikulu, habari zaidi zipo ndani. Na JPM akueleza mjadala sakata la vilaza UDOM. Na nidhamu bungeni, kesi ya mbuzi, hakimu chui, ni ameelezwa au kurasa za ndani. Na ile ya Mohamed Ali bingwa wa ngumi aliyeacha simanzi duniani pia ipo kurasa za ndani Jambo Leo. Na Jumapili Majira limekuja hivi: walimu 7 waishi ofisini miaka 10, ofisi chini ya mti, mvua ikinyesha uhamia darasani, watumia choo cha wanafunzi, wazuiwa kuzungumza. Ndani yanazungumzwa mengi kuhusiana na hatua hii na habari hiyo. Wachina kufanya daa kama Jiangsu, yapo hapa wawekezaji wakina habari picha kimwonyesha kuwa mkoa kiwakaribisha Ikulu kwa Magufuli, wawekezaji wa Kichina. Mapya mauaji ya Tanga, mbunge Adadi asema ni zaidi ya ugaidi, ya ndani katika kurasa za Majira. Na Habari Leo lenyewe linazungumza mengi. Mkubwa wa Umoja wa Mataifa wa msifu Magufuli ni kwa kupambana na rushwa, kukusanya mapato mengi. Wachina wakaribishwa kuwekeza viwandani, pia habari hiyo ipo katika kurasa za ndani, na hapa imeanza japo kwa ufupi. Tume ya uchaguzi ya washukia waangalizi wa kimataifa. Mengi yamezungumzwa kurasa za ndani gazeti hili la Habari Leo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, siku 14 chungu kwa CCM, Chadema kuvuruga mizizi yake, Lowassa, Mbowe, Sumaye kuongoza mashambulizi, naanza kuzunguka hawa. Magufuli kushtakiwa, wanafunzi wa UDOM wamkalia kooni. Ripoti ya Lugumi yaiva vile vile kati ya habari zilizojiri. Na JK airemba mwandiko akafeli. Rais Magufuli asomi maelekezo. Ni maelezo bako ndani katika kurasa za Tanzania Daima. Nipashe Jumapili linasema ripoti watoto wa vigogo BOT mezani kwa Magufuli. Ridhiwani Kikwete afunguka tuhuma kukimbia deni hotelini. Zaidi yanazungumzwa ndani, na kamati ya Lugumi kutotaja majina pia zaidi ya mazungumzo ndani. Nipashe. Ukawa wamkimbia naibu spika mpaka nje ya bunge. Haya, habari hiyo pia imo ndani. Wenye simu feki kupewa mpya bado zimo ndani katika Nipashe Jumapili limekuja hivi. Mtanzania yenyewe linasema Rais Magufuli awasha moto, wanafunzi waliofukuzwa UDOM waibuka wasema wataishtaki serikali yake. Chadema watangaza kuzunguka nchi nzima kudai utawala wa demokrasia. Profesa Ndalichako sasa atafuna maneno yake mwenyewe. Haya yapo ndani kurasa huu. Mambo matano kufumua bajeti. Zaidi yamezungumzwa kurasa za ndani Mtanzania. Balozi Adadi anasema mauaji ya Tanga ni ugaidi, ni kati ya habari zilizojiri ndani kurasa zake gazeti la Mtanzania. Haya, tukihamia Guardian lenyewe kuhusiana na hatua ya madawati ya Magufuli, kimeulizwa hapa ni wakuu wa mikoa wangapi na wakuu wa wilaya wataondolewa kuhusiana na hatua hiyo ya madawati shule za msingi na sekondari. Haya, hilo ni Guardian imekuja hivyo. Sunday News lenyewe limezungumzia kuhusiana na hatua ya jiji la Dar es Salaam kufanikiwa katika masuala ya afya na elimu. Yamesemwa hayo wakati mkurugenzi wa UNDP akizungumzia kuhusiana na yale malengo ya dunia kuhusiana na hatua hiyo elimu na afya. Dar es Salaam yamefanikiwa kiasi fulani, yaanza kufanikiwa. Ni kurasa huu wa Sunday News. Nikigeuza nyuma magazeti haya, tukianzia na Sunday News lenyewe likizungumzia kuhusiana na hatua ya jana. Mohamed Salah, huyu ni mshambuliaji wa Misri, bariki kuondolewa ndoto za Taifa Stars kuondolewa kushiriki AFCON, michuano ile ya Afrika, kombe la Afrika. Na Guardian lenyewe limezungumzia hilo hilo kuhusiana na mshambuliaji yule wa Misri Salah, Mohamed Salah aifungasha virago Taifa Stars. Ni kati ya habari zilizojiri kubwa ya michezo. Na Mtanzania nikihamia huku kwa upande wa michezo, Mtanzania lenyewe linazungumzia hayo hayo, ndoto za Stars AFCON za yeyuka ndio kubwa jamani katika michezo leo Jumapili. Kila gazeti limezungumzia hayo. Kuna tofauti hapa, Nipashe lenyewe linazungumzia utata uchaguzi Yanga wa Kolea ni na kifo cha Mohamed Ali chastua ni Nipashe, ndio habari kidogo unaweza kusema tofauti, lakini pia Tanzania Daima habari tofauti zaidi ya Taifa Stars ni ile wawili wakati wa 19 wa peta Yanga, ni kati ya tofauti na nguli imerudia hapa katika michezo Tanzania Daima. Habari Leo lenyewe ni ile ile ya Stars na wawili wainguliwa uchaguzi Yanga, ndio hizo kati ya habari Jumapili leo za michezo kubwa. Na Majira yenyewe ile ile, lakini ya Mohamed Ali pia tunaye pia ipo hapa na ya Stars ipo. Jambo Leo Manji ataka Yanga Stars nje ya AFCON 2017 ni zile zile. Jambo Leo pia katika michezo limekuja hivyo. Mzalendo lenyewe linasema masikini Stars ni ile ile ya kuondolewa, Simba yamfuata kocha Zimbabwe, kati ya habari tofauti kidogo, na Liverpool yatikisa vikosi wachezaji watakaoifua itafuna Euro vipo hapa, ni kati ya habari hizo za michezo Mzalendo. Zanzibar Leo kubwa lile lile la Stars na Mrundi aita Simba, Hans Poppe amfuata Pasuwa kule Zimbabwe, na Man U kumngoa Messi au Messi Baka. Swali limeulizwa hapa Zanzibar Leo kwa upande wa michezo. Nikihamia magazeti pendwa ya michezo, Spoti Starehe lenyewe kubwa, Simba wapata kifaa na kuja kumzima ngoma. Amesema hayo ni Nox Mutizwa huyo, anafunga bao kila mechi, afunguka yote kwa Simba. Ambrose anza vituko, ni kati ya habari za burudani hizo, na ile ya Taifa Star ipo hapa. Nikigeuza nyuma oh la la, kama ni mshtuko hivi, huu ni wa aina yake ambayo Lionel Messi kuna kila dalili ya kwenda Man United yameandikwa hapa, na Wenger mtaka Vardy, ni habari za gazeti la Sport Starehe. Nyuma na mbele umeweza kuona. Aha, Spoti Leo, Ngoma akataa kuondoka Yanga, Mayanja ataja wapi ya Simba, Stars haina chake, ni kati ya habari zilizojiri ukurasa wa mbele. Na nikigeuza nyuma linazungumzia kuhusiana na Arsenal kumsajili Vardy ndani ya saa 24, na Benzema anasema Deschamps ni mbaguzi. Amesema ni mchezaji yule ambaye alikosa nafasi kikosi cha Ufaransa. Forward Yanga mwendo kasi ni dimba hilo Jumapili limekuja leo, ambapo ameandikwa hapa Ngoma, Musona, Tambwe kuunda formation hatari, Juma Mahadhi, kesi Kamusoko ni nzima usipime, ni kati ya habari kurasa za mbele. Simba asajili kwa kishindo, nyingi zimeandikwa ukurasa wa mbele. Kigeuza nyuma, Dilidan ni Manchester United wamalizana na Zlatan Ibrahimovic. Griezmann anasema huyu Pogba mwacheni tu jamani. Ni striker wa klabu ya Atletico Madrid huyo amezungumza hayo. Ni ukurasa huo wa dimba mbele na nyuma nimekugeuzia. Lete raha. Simba Azam za mgombea Jeremia Juma wa Prison, mkali wa mabao vita hatua Yanga, na kifo Mohamed Ali ya mtikisiko wa dunia, kati ya habari zilizojiri ukurasa wa mbele. Lete raha. Kigeuza nyuma, lete raha, Rooney ataanza kocha awaka na Vardy huyu hapa Arsenal. Mourinho amtaka Messi Old Trafford